Hivi unakubaliana na hii kauli ya Harmonize kusema kwamba yeye ndio msanii sasa hivi ambaye anamiliki studio kali kabisa na ya kisasa, yaani miongoni mwa wasanii wakubwa ama wasanii wote ambao wanamiliki studio zao, yeye ni msanii pekee mwenye studio kali kabisa? Harmonize bwana ameonyesha studio yake ya kurekodia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba ni studio bora zaidi Tanzania sasa hivi. Katika picha aliyochapisha na mtayarishaji ama ilichapishwa na mtayarishaji maarufu Cookie Daddy, anaonekana akifanya kazi mbele ya vifaa vya kisasa huku Harmonize akiandika hivi: "Best kitchen in the game, this is my house and who you see is this is Cookie album mood." Yaani mshikaji yupo kwenye harakati za kuandaa album na mara nyingi anatuonyesha sessions akirekodi na kuonyesha baadhi ya ngoma ambazo anaziandaa, na tayari ameshatuonyesha ngoma ambayo amefanya na Yemi Alade, na miongoni mwa ngoma ambazo pia anakwenda kuziachia na ngoma ambayo amefanya na Abigail Chams, na sasa hapa ameamua kutuonyesha process nzima namna ambavyo anaandaa hii album ambayo amesema kwamba mwaka huu itakwenda kutoka. Sasa kauli hiyo inaashiria kuwa Harmonize anajivunia kuwa na studio ya kiwango cha juu inayotumia kutengeneza ama anayotumia kutengeneza albamu yake mpya, na kwa kutumia neno kitchen kama lugha ya mtaani kwa studio, Harmonize amesisitiza ubunifu wake kabisa na ubora wa mazingira yake ya kazi, akijitangaza kama msanii ama moja kati ya wasanii waliowekeza zaidi kwenye muziki wao. Sasa mimi ningependa tu kujua kutoka kwako, kwa hii kauli ambayo ameitoa Harmonize, unakubaliana na yeye kusema kwamba yeye ndio msanii pekee ambaye anamiliki studio kali miongoni mwa wasanii wote wa muziki huku Tanzania, ama ni miongoni mwa wasanii wote ambao wana kimbiza game la muziki wa Bongo Flava sasa hivi? Sasa hivi bana, kuna mtindo wasanii wengi hawategemei sana kwenda kwenye mastudio ya wasanii ya maproducer. Sasa hivi ukiwa msanii na una uwezo wa kuweza kumiliki studio yako, wasanii wengi sana wamejitosa sana kwenye suala la kusomea production. Miongoni mwao ni kama vile Barnaba Classic ambaye anamiliki studio ambayo inajulikana kama High Table Sound, na mwenyewe pia anafanya kazi za production, na kuna wasanii wengi sana ambao wanamiliki studio zao. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki studio. Tuna huyo hapa sasa Harmonize na mwenyewe pia anamiliki studio yake naye anamiliki kwake nyumbani kabisa. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho tunasema kwamba kinaongeza chachu kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini sasa kuja kujinadi kwamba yeye ndio msanii pekee ambaye anamiliki studio kali, hilo mimi sijui, ndio maana nakuachia wewe nijibu pale chini kwenye comment section kwa namna ambavyo unaiona hii studio na namna ambavyo umeona pia studio za wasanii wengine. Unakubaliana na kauli hii kwamba yeye ndio msanii ambaye anamiliki studio kali Bongo?